Kule Arusha kuna timu ya wenzetu Sinema Zetu International Film Festival. Maandalizi yake yanaendelea kwa maana ya usaili, na timu ya Sinema Zetu iko huko Arusha wakifanya usaili ili kuwapata wasanii wenye kazi zao ambazo zina sifa ya kuingia katika tuzo hii. Na pia Ramadhan Mvungi yuko huko Arusha pia akijaribu kuangalia msimu huu wa msafara wa nyumbu kutoka Masai Mara kuja Serengeti. Hili nalo lina sura ya kiuchumi zaidi na tunaambiwa ni swala la kiikolojia zaidi. Naam, sinani yuko tayari, nitaambiwa hapa kati ya Ramadhan Mvungi. Habari ya asubuhi na karibu katika Morning Trumpet. Tupe picha halisi ya msafara wa nyumbu huko.
Naam, Faraja, nakushukuru sana kwa wasaa mzuri. Tunafurahi kwamba tumezungumza, mjadala umeanza na masuala yanayohusiana na uchumi katika kilimo, kuangalia mnyororo wa thamani, namna ambavyo shughuli za kiuchumi kupitia sekta ya kilimo ambayo imeajiri watu wengi nchini Tanzania inavyoweza kushika hatamu na Watanzania waweze kunufaika na kilimo ambacho wanakifanya. Lakini kubwa zaidi pia tunashukuru sana kuna wenzetu hawa wanaofanya usahili kuhusiana na masuala haya ya sinema zetu. Timu imeshafika Arusha na Arusha ni salama kabisa. Basi nikukaribishe katika wasaa huu wa Morning Trumpet, na mimi ni Ramadhan Mvungi nikiwa hapa tunazungumza kuhusiana na swala zima la sekta ya utalii. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba katika ukanda huu wa Arusha, maeneo ya ukanda huu wa kaskazini ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa na fursa pana zaidi ya masuala ya utalii, na tunaelewa kwamba utalii ni miongoni mwa sekta muhimu sana ambazo zinaingilizia taifa fedha nyingi sana za kigeni. Tuna hifadhi zetu za taifa, kuna maeneo ambayo yamehifadhiwa. Sasa hapa niko naye mkurugenzi wa utalii na masoko kutoka shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA. Huyu ni ndugu Ibrahim Musa. Karibu sana Morning Trumpet.
Nashukuru.
Tunafurahi sana kuwa na wewe katika wasaa huu wa Morning Trumpet. Moja kwa moja, Ibrahim Musa, nikuulize, tunapozungumzia TANAPA kwa upande wake, mtu ajengwe picha ya namna gani?
TANAPA ni shirika la hifadhi za taifa na TANAPA inasimamia hifadhi za wanyamapori ambazo zinaitwa hifadhi za taifa 16 kwa hivi sasa. Lakini kama tunavyoelewa, katika bunge lililopita la bajeti, serikali ilitangaza pia kupandisha hadhi ya mapori ya akiba matano yaliyopo kaskazini magharibi mwa Ziwa Victoria, yaani Biharamulo, Burigi, Kimisi, Ibanda na Rumanyika, kupandishwa hadhi kuwa hifadhi za taifa. Kwa hiyo hifadhi za taifa zitaongezeka kutoka 16 zitakuwa sasa 19. Hayo mapori ya akiba matano tunatarajia zitakuwa ni hifadhi tatu. Lakini labda niseme hifadhi za taifa ni nini? Katika usimamizi wa mamlaka za wanyamapori, maeneo haya yana hadhi mbalimbali. Sasa hifadhi za taifa ambazo zinasimamiwa na TANAPA ndio hadhi ya juu kabisa ya uhifadhi. Ndani ya hifadhi za taifa haturuhusu shughuli za kibinadamu, haturuhusu makazi, ni tunalinda tu, tunahifadhi maumbile kama Mungu alivyotuachia. Lakini kuna hadhi nyingine ambayo ni mapori ya akiba. Mapori ya akiba yanasimamiwa na mamlaka nyingine ambayo ni TAWA, Tanzania Wildlife Authority. Tofauti ya mapori ya akiba na hifadhi za taifa ni kwamba ndani ya mapori ya akiba baadhi ya shughuli za kiuchumi kama vile uwindaji unaruhusiwa, lakini kwenye hifadhi za taifa kama nilivyosema, uwindaji haufanyiki. Lakini kuna mamlaka nyingine, mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Hii ni mamlaka tofauti kwa sababu ina hadhi tofauti. Ndani ya mamlaka ya Ngorongoro wenyeji waliokuwepo bado wanaishi mule ndani. Kwa hiyo kuna uhifadhi wa wanyamapori, lakini kuna wenyeji ambao wengi wao ni kabila la Wamasai, wanaishi mule ndani, wanaruhusiwa kufanya ufugaji.
Na kuendesha shughuli zao. Kwa hiyo ile ni maisha mseto.
Ndio.
Sasa tukizungumzia katika hizi hifadhi za taifa ambazo nyie ndio mnasimamia, kuna zile hifadhi, ziko hifadhi 19 sasa umesema, lakini zipo zile ambazo ni kubwa kubwa, zile ambazo zinafanya vizuri, ni kama alama ya taifa katika huko mataifa ya nje. Ni zipi hizi?
Ni sahihi, hifadhi ambazo zinaongoza kwa umaarufu pia na Kuiuza nchi yetu kiutalii ulimwenguni na pia kuongeza katika kuleta idadi ya watalii pamoja na mapato, nambari moja ni hifadhi ya Serengeti. Hifadhi ya Serengeti, kati ya safari za watalii tunazopata kwenye hifadhi zote za taifa takriban milioni 1 na ushe, hifadhi ya Serengeti inapokea watalii takriban 400,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona karibuni 40% ya watalii wote wanaotembelea hifadhi ya taifa wanakwenda Serengeti. Na hivi sasa Serengeti ndio inaongoza kwa mapato. Hifadhi nyingine maarufu ambayo inafuatia pia kwa kuongeza mapato, si kwa idadi ya watu, ni hifadhi ya Mlima Kilimanjaro. Hifadhi nyingine maarufu ni Tarangire, Arusha National Park na Manyara. Hifadhi zilizosalia zinapokea watalii na zinaingiza mapato, lakini hayatoshelezi kujiendesha. Kwa hiyo sera ya hifadhi za taifa ni kuweka fedha zote katika mfuko mmoja, halafu zinatumika pia kuendesha hifadhi zote, hata zile ambazo hazijiendeshi.
Kwa ujumla wake.
Na ni sera ambayo imefanikiwa sana.
Naam.
Ndio.
Naam. Kabla hatujaja katika lengo hasa la kukutana kwetu siku hii ya leo kuzungumziana na hii kitu inaitwa Wildebeest migration ama kuhama kwa nyumbu kutoka katika hifadhi ya Masai Mara kuja katika hifadhi ya Serengeti. Haya maeneo haya ya hifadhi zetu yanakula kama ukubwa gani hivi wa nchi?
Takriban 6% ya eneo lote la Tanzania ni hifadhi za taifa.
Ni hifadhi.
Na hii nilikuwa napenda wananchi wapate picha kwamba ile dhana ya kwamba labda hifadhi za taifa zimechukua maeneo makubwa na kutaka baadhi ya maeneo yagawiwe yabadilishwe hadhi si sahihi, kwa sababu kama utavyoona ni 6% tu ya eneo la nchi ambalo ni hifadhi za taifa. Bado kuna maeneo mengine ambayo yakipangwa vizuri yanaweza yakatumika kwa shughuli nyingine ikiwemo ufugaji.
Sawa. Sawa. Mkurugenzi, sasa tuje katika mada yenyewe. Kuhama kwa nyumbu. Hii maana yake ni nini hasa?
Uhamaji wa wanyamapori ikiwemo wanyama pamoja ndege pamoja na aina ya samaki ni matukio ambayo yamekuwa yakifanyika kwa karne nyingi. Ziko migration nyingi ambazo zamani zilikuwa maarufu. Hata kule Marekani kuna wanyama wanaitwa bison, nao huhamahama. Lakini tunaelewa pia nyangumi baharini pia huhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini wako ndege ambao wanatoka Ulaya wanahamia Afrika. Uhamaji huu unatokana na maumbile ambayo hawa viumbe hutoka eneo moja kwenda lingine kufata malisho au kulingana na kubadilika kwa hali ya hewa. Inatokana ni maeneo gani ambayo huwa wanafanya kuzaana, maeneo gani ambayo yanakuwa na chakula ya wanakula, na maeneo gani ambayo wanakuwa wakikaa muda mrefu. Sasa Tanzania tuna sifa moja, baadhi ya uhamaji huu ambao nimeuongelea kwenye nchi zingine umeanza kutoweka. Kama huu niliosema hao wa bison wa Marekani, uhamaji wake unatoweka kwa sababu ya uharibifu wa mazingira au kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu. Lakini migration hii ya kwetu, hii tunasema ya Serengeti, Serengeti migration, sifa kubwa ambayo tulionayo ni utunzaji wa mazingira. Ndio maana uhamaji huu unaendelea hadi sasa. Na uhamaji huu unafanyika katika mfumo wa ekolojia tunasema wa Serengeti Mara, ambapo mzunguko huu hufanyika mwaka mzima. Ingawa baadhi ya nchi pia zimekuwa zikijitangaza kwa kutumia migration hii, ningependa pia watazamaji waelewe kwamba eneo la ekolojia la Serengeti na Mara, eneo kubwa sana liko Tanzania. Asilimia takriban 85 ya eneo hili ipo Tanzania, na Masai Mara ni kama asilimia 15 tu. Kwa hiyo hata muda wa hii migration, hawa wanyama wanaohama wakiwemo nyumbu, pundamilia, swala hawa wa Thomson na Eland, Hukaa Kenya kama mwezi mmoja tu wa hii migration. Miezi mingine yote katika huu mzunguko huwa wapo Tanzania.
Kwa hiyo tunaweza kusema hawa wanyama sasa tunavyowaona hapa wanahama ni kama wana passport za Tanzania, kama ingekuwa ni kusema ni wakazi hasa wa wapi, tunaweza kusema hivyo.
Sisi tunaamini hivyo kwa sababu katika huu mzunguko huwa wanazaliana Tanzania na kule Kenya huwa wanaenda kwa ajili ya kufuata malisho kwa kipindi hicho kifupi nilichokisema.
Kama tunavyoweza kushuhudia ni makundi makubwa hapa ya nyumbu pamoja na hawa wanyama ambao umewataja wengine. Ni kama mnakadiria kama ni makundi ya wanyama kiasi gani ambao wanavuka kutoka hizi maili nyingi ambazo wanatembea?
Katika huu mzunguko ambao huwa unatumika mwaka mzima, inakadiriwa nyumbu huwa ni takriban milioni 1.5. Halafu hawa swala nililosema Thomson Gazelle takriban 500,000, pundamilia 200,000 na eland kama 20,000. Kwa hiyo hayo ndio aina kubwa za wanyama ambao huwa wanashiriki au wanafanya mzunguko huu wa wanyama ambao ni wa kipekee ulimwenguni.
Hebu tuambie manufaa yake kiutalii, kiikolojia na kiuchumi, huu mfumo mzima wa Serengeti migration.
Kwanza nimesema ni tukio la kipekee. Hakuna sehemu ulimwenguni ambao wanyama wengi wanahama kama idadi hiyo niliyoisema. Kwa hiyo ukienda Serengeti utaona haya makundi makubwa sana yakiwa yakihama, yani unaona wanyama mpaka upeo wako wa macho unapoisha. Kwa hiyo ni tukio la kipekee.
Makundi makubwa kabisa.
Ndio. Kwa hiyo huvutia sana watalii mbalimbali kuja kuliangalia. Kiikolojia kama nilivyosema, wanahama kutokana na wingi wao, wakikaa mahali pamoja watamaliza malisho. Kwa hiyo walivyoumbwa wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya malisho yanavyobadilika pamoja na hali ya hewa pamoja na maji. Kwa mfano mwezi huu uliopita Septemba ndio walivuka, walikuwa upande wa Kenya, sasa hivi wamerudi. Kwa hiyo sasa hivi wanakuwa wako eneo la kaskazini mashariki mwa hifadhi ya Serengeti, ikiwemo eneo la Loliondo. Kwa hiyo watakuwa wakiteremka mwezi huu Novemba, itakapofika mwezi Disemba watakuwa wanakaribia maeneo ya Serengeti na mvua zitakuwa zimeanza. Kwa hiyo mwezi Januari, Ngorongoro, mwezi Januari hadi mwezi Machi wanakuwa maeneo ya Ngorongoro, na kipindi hicho ndio huwa wanazaa. Kwa hiyo ukitembelea wakati Ngorongoro miezi hiyo utakuta hayo maelfu ya wanyama hao nyumbu, lakini watakuwa wanazaa, wanakuwa na watoto.
Aha, wanakuwa na ndama wao.
Baadaye wanazunguka, itakapokaribia la mwezi Mei wanakuwa eneo la Maswa, na mwezi Juni wanapanda wanakuwa maeneo ya magharibi mwa Serengeti, maeneo ya Ikorongo. Baadaye mzunguko unavuka tena kwenye mwezi Agosti, Septemba.
Aha, alafu wanaona. Naam, ni wasaa wa Morning Trumpet, mpendwa mtazamaji wa Azam TV ambaye unafuatilia matangazo haya kwa hivi sasa. Mimi ni Ramadhan Mvungi, niko naye hapa mkurugenzi wa utalii na masoko kutoka shirika la hifadhi za taifa TANAPA, ndugu Ibrahim Musa, tukiwa tunazungumza kuhusiana na swala zima la kuhama kwa nyumbu ambao wanahama kutoka katika hifadhi hizi mbili, Serengeti, Masai Mara, Masai Mara, Serengeti. Lakini tumeambiwa kwa muda mrefu zaidi wanyama hawa huwa makundi ya nyumbu wanaofikia kama milioni 1.5 na zaidi hivi, pamoja na pundamilia na swala wengine wadogo wadogo wanahama. Ni makundi makubwa na ni tukio ambalo ni la kihistoria, tukio kubwa kabisa ambalo huwa linatazamwa na watu mamilioni ya watu duniani kote ambao hufika Tanzania wakati mwingine kwa ajili ya kutazama tu hili tukio la aina ya kipekee. Lakini sasa hapa nikuulize kitu kimoja, ni mambo gani ambayo mnaona yanaweza yakawa yanaleta athari sasa katika swala zima la mfumo huu mzima wa kiikolojia, mfumo wa ajabu kabisa ambao pengine umeshawekwa katika vitabu mbalimbali vya kihistoria duniani? Ni mambo gani ambayo nyie kama wahifadhi mnaona kwamba yasipofanyiwa kazi yanaweza yakaleta athari kubwa?
Kama nilivyosema ni uhifadhi wa mazingira, kwa sababu wanapozunguka nilivyosema wanafuata mifumo mbalimbali ya kiikolojia. Kwa hiyo mifumo hii ikiharibiwa, migration na hii inaweza ikatoweka kama migration nyingine zilizotoweka kama nilivyosema awali.
Kwa mfano mazingira ya vyanzo vya maji, chanzo kikubwa cha maji kwenye ikolojia ya Serengeti ni Mto Mara. Iko mito mingine midogo, lakini chanzo cha Mto Mara kipo nchini Kenya. Kwa hiyo mazingira kule kwenye chanzo yakiharibika, Mto Mara ukaathiriwa, pia na migration inaweza ikaathiriwa. Lakini wanapovuka kukiwa na vikwazo vingine vya kibinadamu, pia inaweza ikaathiri kama ilivyofanyika kule Marekani. Kwa bahati mbaya, upande wa nchi jirani migration ilipo sio hifadhi ya taifa, ni game reserve.
Aha.
Na kule kuna baadhi ya shughuli mbalimbali za kibinadamu zinaruhusiwa ikiwemo ufugaji. Kwa hiyo kama shughuli za kibinadamu zitaongezeka, ufugaji utaongezeka, watu wakianza kuweka seng'enge labda kwa dechi, inaweza ikaathiri mzunguko huu.
Kwa wenzetu kule Masai Mara unazungumzia.
Na hata sisi kama tatizo mifugo, swala la mifugo likizidi nalo linaweza likaathiri pia migration, kwa sababu watakuwa wanashindana kwenye aina za malisho, lakini pia maambukizo mbalimbali ya kutoka kwenye mifugo kwenda kwenye wanyamapori au kutoka kwenye wanyamapori kwenda kwenye mifugo.
Kuna athari zozote tayari mmeshaziona kwa haya tunayoyazungumzia?
Athari hatujaiona kubwa, lakini huu mzunguko ambao nilisema na miezi niliyoisema huwa inabadilika kidogo. Kuna kipindi waliwahi kukaa muda mfupi sana upande wa pili kwa sababu ya hali ya mazingira kule haikuwa nzuri. Kwa hiyo mazingira yakiharibika na kule hawakai muda mrefu. Kwa hiyo kuna kipindi walikaa upande wa pili wiki 3, zikatokea lawama lawama za kisiasa ambazo hazikuwa ukweli, lakini kiini cha tatizo ilikuwa ni uharibifu wa mazingira.
Sasa tuzungumzie swala zima la uhifadhi kwa ujumla. Hata wanapokuja huku tunajua kuna shughuli mbalimbali za kibinadamu zinafanyika hata katika maeneo ya kando kando mwa hifadhi ya Serengeti. Tumeshuhudia kuna masuala ya utegaji wa nyaya. Hii inaleta athari za namna gani kwa hawa wanyama, na TANAPA mnachukua hatua za namna gani kukabiliana na haya yote yanayotokea?
Kwanza tunajivunia sana kwa kuimarisha uhifadhi. Katika shirika la hifadhi ya taifa 70% ya wafanyakazi ni hawa ambao tunawaita rangers au walinzi wa wanyamapori. Kwa hiyo kila mapato yanavyozidi kuongezeka tunaimarisha uhifadhi kwa kuajiri askari zaidi, kuwapa vifaa vya kisasa na maslahi yanayostahili ili wafanye kazi yao kwa ufanisi. Utegaji wa hawa wanyama kwa mitego pembezoni nje ya hifadhi, kwa sababu hawa hawafahamu mipaka, na wakati wa migration kama nilivyosema huwa wanatoka nje ya hifadhi. Tatizo hilo lipo la kutega wanyama kwa kutumia nyaya mbalimbali. Nitoe shukurani kwa wadau wetu. Tunashirikiana na sekta binafsi wakiongozwa na TATO pamoja na taasisi ya Frankfurt Zoological Society pamoja na sisi. Tuna mradi unaoitwa Serengeti Desnaring ambao taasisi hizi tatu zimechangia. Ni washukuru sana sekta binafsi ambao baadhi ambao wanachukua $1 kwa kila mkazi ambaye anakaa kwenye maeneo yao kuchangia kwenye huu mradi.
Mgeni.
Na huu mradi sasa hivi una magari matatu, unalipa wafanyakazi, na baadhi yao walikuwa ni majangili wa kitoweo huko nyuma ambao wamebadilika.
Mtalii.
Sasa hivi wanaajiriwa kwenye kuondoa hiyo mitego na kufanya ulinzi, na tunakamata tani za hizo nyaya ambazo baadaye zinachukuliwa zinapelekwa kwenye viwanda vya chuma, zinayeyushwa na hizo fedha zinarudi kwenye mradi.
Aha. Tumebakiza dakika moja tu. TANAPA mnataka kuwaiambia nini jamii, jumuiya ya kimataifa, wadau wote katika sekta ya utalii na sekta mbalimbali katika kuimarisha uhifadhi, lakini vile vile katika kuhakikisha huu mfumo wa ekolojia ama Serengeti ecosystem unaendelea kuwako, usitoweke kama ambavyo tumeshuhudia. Umetueleza kwamba mifumo mingine ya kiekolojia katika mataifa mengine imeweza kutoweka. Karibu kwa dakika moja.
Utalii unachangia takriban robo ya fedha za mauzo ya nje. Kwa hiyo mtu anapotumia kitu ambacho kimetumia fedha ya kigeni, ajue utalii umechangia mkubwa kuleta fedha hizo. Kwa hiyo dawa zinazonunuliwa nje, huduma nyingine, utalii umechangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana ambayo mtu anaweza aisione moja kwa moja, lakini utalii ukiharibika, tutakosa fedha za kigeni na tutashindwa kuagiza baadhi ya bidhaa Iwapo tutakosa fedha za kigeni. Kwa hiyo tunatoa wito kuendelea kutunga mkono katika kuhifadhi mazingira ili wanyamapori hawa waendelee kuwepo, na hii migration ambayo tunaitumia katika kuiuza nchi, kuiuza Serengeti iendelee kuwepo. Zipo faida nyingi za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja kuhifadhi na kuendeleza utalii nchini.
Na mwisho kabisa, kwa sasa hivi Tanzania tunapata kama watalii wangapi hivi kwa mwaka?
Sasa hivi tunapata watalii takriban 1,300,000. Na katika ilani ya uchaguzi tunatakiwa tufanye yanayowezekana kufikia milioni 2 itakapofika mwaka 2020.
Tunatumaini kwa mipango ambayo mnaiweka na sera mbalimbali, haya yote yatafanikiwa na Tanzania iendelee kutamalaki katika uhifadhi. Asante sana mkurugenzi wa utalii na masoko kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, ndugu Ibrahim Musa alikuwa nasi katika wasaa mzuri wa Morning Trumpet asubuhi ya leo.
Nashukuru sana.
Mimi ni Ramadhan Mvungi, ni washukuru wote kwa kuendelea kushirikiana nasi na natumaini mmeyapata mengi kama mlikuwa mnajiuliza kuhusiana na hii kitu inaitwa Serengeti migration ama kuhama kwa nyumbu kutoka katika hifadhi hizi mbili, Masai Mara na Serengeti. Mmeshafahamu na mmeona kabisa kwamba kutokana na maelezo ya mkurugenzi hapa kwamba wanyama hawa wanaitegemea sana Tanzania katika ustawi wao, kwa sababu ndilo eneo ambalo wanakaa kwa muda mrefu. Na niweze kuweka tu bayana kwamba hawa wanyama ni mali ya Tanzania, hakuna mashaka katika hili. Asante sana, mimi ni Ramadhan Mvungi, hadi wakati mwingine, asante kwa muda huu.
Asante Ramadhan Mvungi. Mimi ninaendelea kubaki hapa na wachumi Dr. Braves na Tegemeo, lakini kwa ufupi, kwa sababu muda wetu si rafiki sana, Dr. Braves, utasema machache kidogo kuhusiana na jicho la kiuchumi kuhusiana na huu msafara wa nyumbu ambao hakika unavutia kidogo kuangalia.
Ya, kwa kweli unavutia na ni muhimu sana. Kuna mambo mengi lakini umesema kwa ufupi. Ukijaribu kuangalia huu msafara wa hao wanyama kutoka Masai Mara kwenda Serengeti, ni sehemu kubwa sana ya kile kitu ambacho tunakiita service economy, yani uchumi wa huduma. Kwa mfano mwaka 2017, 16, kutoka mwaka 2012 nimekuwa nikisoma ripoti za WTTC, World Travel and Tourism Council ile ya duniani. Inaonyesha kwamba utalii unachangia asilimia 30 duniani kwa maana ya sekta ya huduma. Lakini katika maeneo muhimu, moja walio point ni Serengeti Masai Mara, kwamba pamoja na changamoto zilizopo bado ni eneo muhimu la kukuza usafirishaji wa huduma nje ya mataifa, na kuonyesha kama dunia hivi sasa katika sekta hiyo inachangia asilimia 6.6, sehemu hiyo peke yake ina kaunti ya asilimia 1.2. Ni sehemu kubwa sana ya utalii duniani, lakini bado of course utajua potential walikaji au watu wanaokuja katika sehemu zetu. Ukiangalia masoko ya watalii ambako wanatokea haijaimarishwa sana, lakini sehemu muhimu sana kiuchumi, na hasa unapozungumza katika sekta ya huduma, yani service economy. Nakumbuka kwamba uchumi wetu unabadilika kwa kasi kubwa sana, unaelekea huko. Tourism na travel ni sehemu muhimu sana ya uchumi wetu.
Nikushukuru sana Dr. Braves na wenzetu wa timu ya sinema zetu International Film Festival wako kule Arusha. Punde tutaungana nao Joseph Mtatiro maarufu kwa jina la Kichaka. Aha, naambiwa yuko Mwanga na si Joseph. Mwanga Juma, habari ya asubuhi, na bila shaka mambo yamekwenda vizuri Arusha kuhusiana na usaili. Naona hajawa tayari. Naam, tutakuwa na mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaungana na Mwanga Juma kutupa picha halisi ya usaili unavyoendelea huko Arusha.